Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utagundua kwamba wasanii mbalimbali wamekuwa tu busy kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao kupost na kupromote baadhi ya shows kwenye hiki kipindi cha sikukuu za Pasaka. Sasa kama ni mfuatiliaji pia wa page ya Mbosso, utakuwa unajua kwamba alikuwa akitease na kupromote sana show yake ambayo alikuwa anatarajia kuifanya Kenya kipande cha Malindi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Mbosso alitusanua kwamba show yake hiyo imeshindikana kufanyika. Na hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kutokea Bongo kushindwa kufanya shows kipande cha Kenya, na hii inatokana na mapromoters kufanya mizinguo tofauti tofauti. Ilishawahi kumtokea pia Harmonize, msanii kutokea WCB Wasafi, ambaye alikuwa anatakiwa kuperform lakini ikashindikana, na hata mashabiki wa Kenya wakamind kinoma noma. Sasa kupitia kurasa yake ya Instagram, Mbosso aliposti picha ikiwa na maneno yanayosomeka: najisikia vibaya sana kuto kujumuika nanyi wananchi wa Malindi leo. Najua mmetoka mbali kwa ajili yangu, ila kukipambazuka nitaeleza kila kitu juu ya waandaaji wa show hii, siwezi kukaa kimya. Ambapo kulipopambazuka kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti pia picha ikiwa ina maneno Malindi, Kenya na kusindikiza na ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukiashiria na kutoa sababu za kwa nini ameshindwa kuperform kwenye show hiyo, ambao ujumbe huo unasomeka: mapema sana asubuhi ya jana niliposti clip yangu ya kuonyesha nikiwa safarini kutoka Dar es Salaam Tanzania kuja Malindi Kenya. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana kuonyesha ni jinsi gani nina shauku ya kufika na kuimba na kufurahi na mashabiki zangu wa Malindi Kenya. Ila mambo yakaenda tofauti kutokana na makubaliano waliofanya baina ya waandaaji wa show na management yangu kwenye upande wa malipo kuto kutimiza ahadi zao na kwenda kinyume na tofauti na walivyokubaliana na kusainishana kwenye mikataba na uongozi wangu. Hivyo basi management yangu haikuweza kuniruhusu kufanya show pasipo kukamilika kwa malipo waliokubaliana. Poleni sana mashabiki zangu mliotoka sehemu mbalimbali kuja kujumuika nami. Najua ni kiasi gani mmejisikia vibaya, ila sikuwa na budi, nililazimika nifuate kanuni za uongozi. Ila ukweli ni kwamba waandaaji wa show hawakutaka na hawakuonyesha nia ya kutaka kulipa pesa iliyobaki kama makubaliano kutokana na makubaliano ya uongozi wetu. Afu akamalizia kwa kuandika, tafadhalini sana waandaaji wa show, jitahidini kukamilisha malipo ya wasanii kama mlivyokubaliana na uongozi wake, maana mnatuingiza kwenye changamoto sana na mashabiki zetu. So huu ni ujumbe mrefu sana kutoka kwa Mbosso ukiwa unaashiria ni sababu gani zimesababisha yeye kushindwa kuperform kipande cha Malindi. Na kama nilivyokusanua kwamba hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kutokea Bongo kushindwa kuperform kwenye shows za Kenya kwa sababu baadhi ya mapromota wamekuwa wakiwacheketea. Kama unakumbuka vizuri, pia Harmonize ilishai kumtokea hii hapa. Sasa ili kuendelea kupata updates zote kuhusiana na mastaa, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na kutembelea fanpage zetu ya Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Till next time, my man.